Utembea ndani mwake Yesu. Wewe ni Mungu.
Ng'oka.
Asante Yesu.
Mauti. Ng'oka. Mauti.
Jina la Yesu.
Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninakuamuru. Ng'oka. Ninaachilia uadilifu wa sura ya Bwana. Mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa, chapa ya mauti nang'oa. Sema ng'oka. Sema ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Mauti ng'oka. Kwa moto, kwa upanga wa moto wa mtakatifu anaachiliwa, Menas anakombolewa. Kila kibali cha mauti walichopewa kinashika moto, kinashika moto. Ile alama ya kumilikiwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire.
Nyosha mkono wako namna hii. Sema, Roho Mtakatifu, niko tayari. Sema nami, sema na roho yangu, sema na maisha yangu. Yale maji ya uzima yakatiririke kutoka katika kinywa cha mtumishi wako, iwe uzima na uhai katika maisha yangu. Amen. Nyanyua mikono yako miwili namna hii sasa, na ninaomba mshangilie Yehova.
Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Sijasikia vigelegele wanawake. Haleluya! Haleluya! Haleluya!
Hivyo vigelegele havijatosha kwa huyu Yehova.
Hey! Hey! Hao hao watu wote wakujue, hao hao watu wote wakujue, wewe ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Hao hao watu wote wakujue Yesu, hao hao watu wote wakujue, wewe ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyosha mkono wako tusalimiane. Nimekuwa na vita sana asubuhi ya leo nikiwa nimeketi pale, sababu hata andiko nililoliandaa ni kama Bwana hakutaka niseme hili. Lakini Bwana amenipa neno asubuhi ya leo nizungumze na wewe. Amezungumza neno niseme na wewe kuhusu uponyaji wa nchi. Uponyaji wa nchi. Kabla Mungu hajamuumba mwanadamu, maandiko yanasema aliumba mbingu na nchi. Akaweka vyote vilivyomo. Mambo yalipokuwa sawa, ndio akamuumba mwanadamu aishi juu ya nchi ambayo imeandaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nataka nikuambie kwamba Biblia ina maagano mengi, lakini ina maagano makuu 14. Lakini agano la kwanza la Mungu ni agano la Mungu na mazingira.
Agano la kwanza na Mungu ni agano la mazingira. Mungu aliposema iwepo mianga, itawale usiku, itawale mchana, amemaliza. Akasema na ardhi izae kila aina ya miti, maji yatoe kila aina ya samaki. Mungu akawa amemaliza agano lake na mazingira. Ingawaje mwanadamu leo anaharibu hayo mazingira, lakini kama tunaweza kufunga ule mlango kwa simenti, tukatoka tukatoa kila kitu hapa, tukajaza maji mpaka kwenye madirisha, baada ya miezi 6 tutakuta samaki hapo. Maana Mungu alishasema maji yajae kila aina ya samaki. Mungu alishamaliza. Hilo ni agano la Mungu na mazingira. Sema amina. Na hata tukitoa ili paa, alafu tutoe malumalu kila kitu, alafu tuweke udongo, tuweke na maji, baada ya miezi 6 miti itaota hapo. Maana Mungu alishasema ardhi itoe kila aina ya miti, alimaliza. Ni agano la Mungu na mazingira. Jina la Bwana libarikiwe. Ingawaje sasa wanadamu ndio tunaharibu mazingira haya. Wanadamu. Sasa ngoja nizungumze na wewe kuhusu uponyaji wa nchi. Wafalme wa Pili sura ile ya 2 mstari wa 19. Uponyaji wa nchi. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 22. Neno la Bwana linasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapoozo. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Baba, katika jina la Yesu, tuko chini ya mamlaka yako. Ulisema tunapokutana wawili au watatu, tukikutana kwa jina lako, wewe uko pamoja nasi. Tuko zaidi ya wawili, tuko zaidi ya watatu, tuko zaidi ya 50. Tunakualika Bwana, useme na mioyo yetu, useme na maisha yetu, useme na kina mama, useme na kina baba, useme na vijana, useme na kila mmoja aliyoko mahali hapa. Neema yako iwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu, njoo tufundishe kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Tumesoma Wafalme wa Pili. Katika sura ile ya pili yapo matukio makubwa sana kibiblia. Katika Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19, Elisha alikuwa analima na jozi za ng'ombe. Mungu amemwambia Eliya, kamtie Elisha mafuta awe nabii badala yako. Maandiko yanasema akaja akamkuta Elisha analima na jozi za ng'ombe. Neno la Mungu linasema akachukua vazi lililokuwa juu akamtupia Elisha. Elisha akamwambia nisubiri. Akaenda nyumbani akachukua wale ng'ombe Akawachinja, akafanya sherehe ya kuwaaga ndugu zake. Amewaaga, ameondoka, amemfuata Eliya. Wamefanya kazi miaka ya kutosha, Elisha akiwa chini ya Elisha. Katika sura ya pili maandiko anasema Mungu alipotaka kumnyakua au kumchukua Eliya, wakaanza kupita katika shule ambazo manabii walikuwepo. Maandiko anasema wakapita Gilgal. Wale wanafunzi wakamwambia Elisha, "Ye, unajua kama bwana wako anaondolewa leo?" Akasema, ninyi nyamazeni, nafahamu, tulieni tu. Akatoka hapo akaja Betheli. Alipofika Betheli akakuta wanafunzi wako pale. Gilgali walikuwa 50, Betheli walikuwa 50. Wakamwambia neno lile lile kwamba unajua bwana wako anaondolewa leo. Akasema nyamazeni, mimi najua. Maandiko yanasema wakafika Yeriko, pale walikuwa 100. Wakamwambia Elisha, unajua bwana wako anaondolewa leo. Akamwambia nyamazeni, mimi najua. Wakaondoka. Leo sizungumzi habari za kunyakuliwa kwa Elisha, lakini maandiko anasema walipovuka Yordani upande wa pili, Eliya akanyakuliwa ili Elisha apate nguvu, maana aliambiwa nataka kuondoka, hebu sema unalolitaka. Akamwambia mimi nataka roho yako maradufu. Ai, roho maradufu. Kama siku ile Eliya angemwambia chukua, Eliya asingetoka mahali pale. Akamwambia ukiona nitakavyoondolewa basi umeipata. Mimi nafikiri Elisha alitembea kwa umakini sana. Ilikuwa Eliya akiinua mguu na yeye anaweka pale, maana hataki distraction za nje. Hata kama wangemuita huko asingeenda, maana yeye anasema kwamba ukiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumzia uponyaji wa nchi. Maandiko yanasema walipoondoka, ghafla magari ya moto ambayo Elisha hajayaona hata siku moja, magari ya moto yakawatenga. Elisha akalia kidogo, akaona vazi la Eliya linashuka linakuja, akalichukua. Kabla ya kulichukua alifanya kitu kimoja. Alichukua lile lililokuwa la kwake akalivua akalitupa. Ndio akachukua la Elisha, la Eliya akalivaa. Jambo la pili ni kwamba kama angeweka koti la Eliya juu ya koti lake asingepata kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitazungumza hapo baadaye. Maandiko anasema ili ajaribu kwamba nimepata hizi nguvu za mzee, akavuka pale pale Yordani. Maana walipovuka na Eliya, Eliya alipiga nguo yake pale, mto ukagawanyika, ukapita pakavu. Akasema na mimi hapa hapa. Akajaribu, akachukua ile nguo aliyoichukua kutoka kwa Eliya, akapiga pale, maji akagawanyika, akasema okay, mambo yamekwenda vizuri. Akapita. Wana manabii walikuwa wanamwangalia kwa mbali, wakasema hey, yule jamaa amepata ile nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo tulilosoma ni katika mji wa Yeriko. Mji wa Yeriko ulikuwa maarufu sana, ukisoma kibiblia umeandikwa sana, mara zaidi ya 65 Biblia imenukuu mji wa Yeriko. Wakati Yoshua anatoa Israeli wanaingia jangwani, huu ndio ulikuwa mji wa kwanza kubomolewa, kutekwa. Maandiko anasema na Joshua kaulaani kwamba atakayeujenga mji huu akiweka msingi tu kijana wake wa kwanza afe, na akimaliza kijana wake wa mwisho afe. Na ndivyo ilivyokuwa.
Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 16:34 pale, kuna mtu mmoja aliyeitwa Hieli. Alipoweka msingi tena wa mji wa Yeriko, akafiwa na kijana wake wa kwanza aliitwa Abiramu. Alipomaliza akafiwa na kijana wake aliyeitwa Segubu. Utasoma kwa muda wako Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 34. Lakini mji huu ukawa maarufu sana kwa sababu Eliya na Elisha walipita katika mji huu. Mfalme Sedekia wa Wayahudi alitekwa na Nebukadneza alipokuwa anakimbia katika mji huu. Ukisoma habari za Herode Mkuu, alifia hapa Jeriko. Katika Agano Jipya Yesu aliponya vipofu wawili katika mji huu, na pia Bartimayo kipofu katika Marko ile sura ya 10 aliponya katika mji huu. Msamaria mwema alipatia jina la Msamaria mwema katika mji huu, maana alikuwa Msamaria tu, lakini alipotenda mema kwa kumwokoa yule mtu aliyepigwa na majambazi akaitwa Msamaria mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza, Eliya ameondoka, Elisha amerudi na lile vazi, amepiga maji, amepita pakavu, akafika Yeriko. Wale watu wameshajua huyu mtu amepata nguvu mpya. Wakamwambia, mzee, hapa tulipo kuna matatizo mawili. Tatizo la kwanza, nchi hii, mji huu, mahali hapa tulipo, nchi inazaa mapooza. Maana yake mitende kabla haijakomaa inapukutika. Yeriko ulikuwa mji wa mitende. Maana yake jina la Yeriko ni manukato au harufu nzuri. Mitende inapoota, ikipamba, imefika mahali haijakomaa inapukutika. Ukisoma vizuri historia ya Yeriko, wanawake wengi walizaa manjiti pale kwa sababu ni laana iliyokuwa pale. Asema nchi inazaa mapooza. Wakamwambia tatizo la pili, maji. Maji ya mji huu hayafai, Elisha. Kwa hiyo kuna kuzaa mapooza, maji hayafai. Na sisi wote tunajua maji ni uhai, si kweli? Maji ni uhai. Maandiko yanasema Elisha akawaambia, leteni chombo kipya, mliletee na chumvi. Wakaleta chombo kipya, wakaleta na chumvi. Elisha akaenda mpaka kwenye chanzo cha mto ule, akachukua ile chumvi akaweka kwenye chombo, akatupa kwenye chanzo cha ule mto. Maandiko anasema Bwana amesema hakutakuwa tena na kuzaa mapooza, kwa sababu Bwana amesema, na kimetumika chombo kipya na kimetumika nguvu mpya, kwa sababu mtu aliyepokea nguvu mpya lazima alete mabadiliko katika jamii. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema tunazungumzia uponyaji wa nchi. Elisha akaponya nchi ile iliyozaa mapooza. Kwanza alikuwa na nguvu mpya. Pili, alifanya jambo ambalo kibiblia lipo. Chumvi, ukisoma Walawi ile sura ya 2, chumvi ni agano. Chumvi ni agano. Balozi wa mwili wako Mkubwa katika maisha yako ni ulimi wako. Ngoja nikwambie hili nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Balozi mkubwa, nilisikia siku moja kwaya Sinai walikuwa wanaimba habari za ulimi hapo. Balozi mkubwa wa maisha yako ni ulimi. Bwana, unaweza kuanza asubuhi mpaka jioni usiseme. Sisi hatutakulaumu chochote. Sana tutakwambia mbona usemi, unaumwa, unafanya nini? Lakini kile kitakachotoka mdomoni mwako ndicho kitatufanya tukutenge au tusikutenge. Sasa ulimi ni balozi mkubwa kwa maisha yako. Kwa nini? Bila ulimi huwezi kuonja chakula. Si kweli? Ulimi ndio unamwambia mwili hiki chakula kinafaa au hakifai. Sukari imekolea au haijakolea. Hii chumvi ni sawa au si sawa. Huyu mtu ana nini? Anasema mabaya. Ulimi. Sasa chumvi ni agano la ulimi na mwili wako. Haleluya. Chumvi ni agano. Tutasoma Walawi sura ya 2 mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi, unapokula chakula cha chumvi na mtu, maana yake mmepatana. Mimi na wewe tukila chakula, maana yake tumepatana. Ninazungumzia uponyaji wa nchi. Elisha akaweka chumvi kwenye chombo kipya, amepata nguvu mpya. Akapatanisha watu wa Yeriko na ile ardhi ya Jeriko. Maandiko yanatuambia katika Mathayo ile sura ya 5 kwamba ninyi ni chumvi ya dunia. Haleluya. Kwamba ninyi, wewe ni chumvi ya dunia. Lakini umepatanishaje ulimwengu na wewe? Au umetawanya? Au umefika mahali watu wamekudharau kwa sababu ulimi wako umetamka mambo yasiyofaa? Maandiko yanasema kwamba Elisha alipofika katika mji ule, watu walisema hapa tayari. Wakamwambia, sisi maji hapa hayafai na watu wanazama pooza, lakini tunaamini wewe ukiwa hapa kila kitu kitakuwa kizuri. Umepatanisha familia yako, umepatanisha watu kanisani kwako, umepatanisha nchi yako na Mungu. Sikiliza nikwambie, katika sura ya 4 ya Yeremia, wakati Yuda wametenda dhambi nchi nzima, Mungu anamwambia Yeremia, zunguka katika Yerusalemu, tafuta kila mahali, ukipata mtu mmoja atendaye haki aliye mwaminifu, nitaiponya nchi. Mtu mmoja. Wewe unaweza kuwa mtu huyo ukaiponya Tanzania. Haleluya. Unaweza kuiponya Tanzania wewe, mtu mmoja. Ukisimama kwa haki, ukiwa mwaminifu, utaipatanisha Tanzania na Mungu. Elisha alipatanisha kwa sababu alikuwa na nguvu mpya aliyoipokea kutoka kwa Elisha. Tunahitaji leo watu wa kupatanisha nchi na Mungu, watu wa kupatanisha kanisa na Mungu, watu wanaokesha kwa ajili ya maisha ya kanisa limjue Mungu. Nazungumzia upatanisho, uponyaji wa nchi. Nchi zetu zimeumwa. Ngoja niseme hili. Hakuna matumaini. Iponye nchi ipone, makanisa yapone, miji ipone. Sikiliza nikwambie, we ni mtu wa maana, hujui tu. Katika sura ya kwanza ya Joshua, Joshua aliambiwa na Mungu hivi. Sikiliza nikwambie Joshua, kwa jinsi ulivyo na ninavyokuamini Na maisha yako yalivyo matakatifu, kila mahali utakapokanyaga, kila mahali. Siku nyingine nitakwambia habari ya mguu wako wa kuume ulivyo umuhimu mbele za Mungu, unavyoweza kupatanisha nchi yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku hizi sayansi imeenda mbali sana. TV jana walikuwa wanazungumza habari ya DNA kwamba imeanza kupitwa na wakati. Wanaleta nyingine. Wanaenda na sayansi na sayansi. Siku hizi kuna milango inafunguliwa hata na macho. Ukikazia mlango macho unafunguliwa. Sasa sikiliza nikwambie, mguu wako wa kuume ni wa muhimu sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inatuambia kila goti litapigwa. Mguu wako wa kuume, nitasema siku nyingine hapa. Umepatanishaje nchi? Anasema nikipata mtu mmoja anayekesha, aliye mwaminifu, anayejitoa, mtu ambaye hasubiri mchungaji atangaze tuna mafungo. Tulikuwa tukizungumza darasani kwamba samahani Bishop, mnatuambia tufunge wiki mbili, huyu mtu anashinda sokoni anapiga kelele na watu huyu, alafu jioni tunakutana hapa, yuko vizuri. Haleluya. Lakini sijasema msiombe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe bila kuambiwa tu, kwa sababu kimo moyoni mwako, unasema mimi sili sinywi siku tatu kwa ajili ya kanisa langu. Mungu anatafuta mtu aliye mwaminifu mmoja apatanishe nchi. Angalia migogoro ilivyo katika nchi zetu. Hata wakati tunavumilia, tunaumia hivyo hivyo tu, lakini watu wanaumia. Watu wananyang'anywa ardhi, wawekezaji waingie, natolewa. Yuko wapi mtu aliye mwaminifu aiponye nchi yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatafuta mtu huyo mmoja. Lakini ili uiponye nchi, ili uiponye nchi, Biblia inasemaje? Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, ili uiponye nchi. Naomba nisome Timotheo wa pili sura ile ya pili, nasoma na mstari wa 20.
Mpaka 21 Biblia inasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Mstari wa 21 Biblia inasema, basi ikiwa mtu akijitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uiponye nchi yako, ili uliponye kanisa lako, ili uiponye familia yako, Biblia inasema kwamba uwe chombo. Chombo cha namna gani? Amesema katika nyumba ya mwanadamu kuna vyombo vya aina nyingi, vya udongo, wengine tunaita vya kaole, vya shaba, vya vimo, na kila chombo kinafaa, kina umuhimu wake. Lakini anasema katika nyumba ya Bwana wewe ni chombo. Sasa cha namna gani? Anasema ili uipatanishe nchi, uwe chombo kilichojitakasa, ujitenge na dhambi. Chombo kilichojitenga na dhambi. Ndio maana Elisha alifika akasema, nataka chombo kipya ambacho hakichachafuliwa. Ujitakase, ujisafishe, uonekane kwamba unamfaa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo utamwambia Bwana na Bwana atasikia. Anasema chombo, utakuwa chombo chenye heshima. Sio kuheshimiwa na mwanadamu, uheshimiwe na Mungu.
Sikiliza, mpaka Mungu amruhusu shetani amguse Ayubu, Mungu alijua kiwango gani cha imani ya Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alijua huyu Ayubu amesimama namna gani. Na kilichomsaidia sana, ukisoma Ayubu sura ile ya kwanza, nasema kila jioni Ayubu alitoa sadaka. Haleluya. Sikia nikwambie, sadaka ndio inakupatanisha na Mungu. Sadaka ndio inakupatanisha na Mungu. Hata wale wanaokwenda kwenye makafara wanatoa vitu vikubwa vingi, wanatoa wanadamu wenzao, baba zao, mama zao, ili wafanikiwe. Sasa wewe eti kwa Mungu unaleta shilingi 2000, 1000, unatoa sadaka. Alafu unamwambia Mungu eti Mungu nimekupa. Kama ungekutana na Mungu akuulize, sijui kama ungemwambia namna gani. Umekuwa chombo cha namna gani? Biblia inasema mna vyombo vya aina nyingi. Sasa wewe sijui unafahamu mwenyewe wewe ni chombo cha namna gani, ili uipatanishe nchi na Mungu, ili uipatanishe familia yako na Mungu, ili ulipatanishe kanisa lako na Mungu. Wewe ni chombo cha namna gani? Elisha alitaka chombo kipya, maana alijua na mimi nimepata nguvu mpya. Akasema neno, Jeriko ikapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Elisha alisema neno. Maandiko yanatuambia katika Maombolezo, nani alisema neno likafanyika kama Mungu hakuwa pamoja naye? Elia siku moja alisema katika Wafalme wa Kwanza sura 17 kwamba hakutakuwa na mvua kwa neno langu. Hakusema neno la Mungu, alisema kwa neno langu. Maana yake mimi na Mungu tuko pamoja, nitakalolisema hili Mungu atasikia. Tunahitaji vyombo vya namna hiyo vinavyosema neno na Mungu anasikia. Lakini ni pale umejitakasa, umejitenga na dhambi, umejisafisha, unamfaa Bwana, unakuwa chombo chenye heshima. Acha Mungu akutumie kama pendavyo. Ni kwa sababu umejitakasa, umeipatanisha nchi. Sikiliza nikwambie, hatuwezi kukaa siku zote hivi tunamwabudu Mungu tumetulia kama nchi yetu haitakuwa na amani. Sijui ni kwa muda gani, kwa kiwango gani unaiombea nchi yako, sijui, lakini ni muhimu sana. Hawa watu hawakuwa na amani, maji yalikuwa yameharibika, wazao wao walikuwa wameharibika. Mama akipata ujauzito hawana matumaini, wamekata tamaa kwa sababu wanajua siku moja atazaliwa njiti au siku moja mimba itaporomoka. Maji yenyewe hayana uzima. Lakini alipokuja mtu wa Mungu, chombo kipya, chombo chenye nguvu, chombo ambacho kinamfaa Bwana, alibadilisha mazingira. Naomba uwe mwaminifu, ili ukisimama mbele za Bwana uwe chombo kinachomfaa Bwana, chombo chenye nguvu, chombo kilichojaa Roho Mtakatifu. Sikiliza nikwambie, tafuta daima maisha yako yawe matakatifu, ili uwe chombo kinachomfaa Bwana. Umewekwa hapo kwa kusudi. Uko kanisani si kwa hasara, ni kwa kusudi. Wewe umfae Bwana. Wewe ni chombo cha namna gani? Inamisha kichwa chako tuombe. Bwana anaweza kufanya kuwa chombo cha sifa, na Bwana anaweza kufanya kuwa chombo cha heshima, na Bwana anaweza kukufanya kuwa chombo cha kupatanisha nchi yako na Mungu, kupatanisha kanisa lako na Mungu, kupatanisha familia yako na Mungu. Wewe ni chombo cha namna gani? Simama mahali ulipo tuombe. Unaweza kufanya.
Utendee mwake Yesu. Wewe ni Mungu.
Ng'oka.
Asante Yesu.
Mauti. Ng'oka.
Mauti ng'oka, ninakuamuru ng'oka, ninakuamuru ng'oka, ninaachilia uadilifu wa sura ya Bwana.
Jina la Yesu.
Mauti na ng'oa, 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 chapa ya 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 mauti na ng'oa. Sema ng'oka, sema ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka, mauti ng'oka, kwa moto, kwa upanga wa moto wa utakatifu anaachiliwa, Menas anakombolewa. Kila kibali cha mauti walichopewa kinashika moto, kinashika moto. Ile alama ya kumilikiwa na roho ya mauti na roho ya uharibifu, catch fire, shika moto, catch fire, shika moto, catch fire.